Mimi kwangu umaarufu is not about kuitwa tu jina. Umaarufu ni fursa. Sitaki umaarufu baadaye huna fursa. Habari wanahabari wenzangu, poleni na joto na jua la Dar es Salaam. Kawaida mara nyingi nafanyia press kwenye conferences za hoteli zetu, lakini kwa uzito wa hili jambo na makusudio tunayotaka kuyasema au kuyafanya, nimeona niwaite wachache wenu kwa niaba wenzenu ili tusikilize kile ambacho tunataka kukizungumza. Kubwa ni kwamba tunafanya sherehe, labda nianze na hilo, maadhimisho na charity. Sherehe kwa maana ya adhimisho la kuzaliwa kwangu ambapo nimefikisha miaka 50. When you turn 50, it's called, wanasema golden. So now Haji Manara haitwi na Haji Manara, ni golden Haji Manara, golden Haji Manara au golden Bugatti. Hayo tunamshukuru Mungu, miaka 50 si haba, tumepita mengi, miaka 50 inakupa elimu kubwa, na sio rahisi kutunza afya yako kwa miaka 50 kwa maana ya dunia ya sasa yenye vurugu nyingi, aina tofauti tofauti za vyakula vya kisasa vilivyojaa mafuta, lakini tumejitahidi kwa kutumia wataalamu wetu angalau. Vijana wengi siku hizi fika miaka 40 tayari taabani, fika 45 habari yake inaanza kuisha. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema katika umri huu. Nishavuka katika uvulana, nishavuka katika, ukiniona na utasema labda sijavuka katika ujana, lakini ndio kwa namba ujana shavuka. Kwa hiyo niko katika rika la utu uzima, alhamdulillah. Wanasema ukifika miaka 50 unaruhusiwa kutoa laana. Kwa hiyo na mimi alhamdulillah nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutafanya adhimisho. Mimi nimezaliwa tarehe 18 Januari 1975, lakini wiki iliyopita mnafahamu Young Africans walikuwa na mechi kubwa. Singekuwa sawa unafanya sherehe huku kuna mechi kubwa, lakini mimi ni mwana CCM. Mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu umefanyika tarehe 18 ya 19. Sio heshima kwa chama changu, sio heshima kwa rais, mwenyekiti wa taifa wa chama, na moyo usingeruhusu, yani kwamba mimi nafanya masherehe huku Chama cha Mapinduzi kinaendesha tukio kubwa la kinchi, huku Young Africans wana mechi kubwa ya maamuzi. Kwa hiyo nilisogeza mbele. Lakini pia sherehe hizi tutaziunganisha sasa, hii Golden Jubilee ya Haji Manara tutaiunganisha na matukio mengine matatu ambayo kwa bahati yote yalitokea tarehe kama hizi. La kwanza, anniversary ya Manara TV.
Manara TV tulizindua pale Mlimani City miaka miwili iliyokwisha, tarehe kama juzi. Ingawa kazi za operation zilianza mwezi wa pili, lakini uzinduzi ulifanywa pale Mlimani City. Shafika miaka miwili tunachechema, tunapambana. Sio kazi rahisi. Nyinyi mlioko kwenye media mnafahamu changamoto za media zetu, lakini tumepambana, si haba. Huwa nasoma comment za wanaotufuatilia, unaona kuna kazi nzuri vijana wanaifanya, na hata ukiangalia trend yetu kwenye social media, Instagram, YouTube, mwaka jana mwezi kama huu ndio ilikuwa mara ya kwanza tumeingia top 10 ya ufuatiliwaji zaidi wa kwenye YouTube. Lakini so far nadhani kwa mwezi wa tatu au wa nne mfululizo tuko katika top 4. Sasa si rahisi katika kipindi kifupi cha miaka miwili, kwanza katika kipindi cha mwaka mmoja tu kuingia top 10, lakini sasa hivi mwaka wa pili tunaukaribia, tuko katika top 4 ya media zinazofuatiliwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Na tuna target. Mimi sipendi shortcut, napenda malengo, hatua kwa hatua. Huwa nawaambia vijana, sipendi taratibu, hatua kwa hatua. Tunakuwa, ukikua taratibu unaweza kufikia malengo makubwa zaidi kuliko kukua kwa haraka alafu baadaye unaanguka. Fahamu kuendesha taasisi hizi sio kitu rahisi. Wakati mwingi unatoa mfuko huu unapeleka Manara TV. YouTube inalipa, lakini sio kufanya operation hata kwa 25% au 20%. Hali kadhalika sponsors wanasaidia, lakini bado nguvu inahitajika kutoka kwako binafsi. Lakini nimesema hii ni sehemu ya maisha yangu, ni ndoto zangu. Yaani ndoto zangu ilikuwa lazima siku moja Mungu akinipa uhai na majaliwa nimiliki chombo cha habari, na sitaishia kwenye online. Na malengo mimi na wenzangu ya kuingia katika radio na katika TV. Lini tutawaarifu. Lakini ninao mpango huo, na uzuri nilishapata leseni kitambo kidogo, lakini nataka tukiingia mlipo nyinyi baadhi yenu tayari iwe mtu akisikia Manara TV sio kitu kigeni. Na hii brand tunaijenga kwa taratibu, lakini ndani ya miaka miwili timu imefanya kazi kubwa sana. Changamoto zipo, lakini changamoto hazijatuzuia kukimbilia au kuyatimiza malengo yetu. Nashukuru uongozi wa Manara TV, wafanyakazi, watangazaji, producers na staff wote. Sasa tuko takriban namba yetu inafika 20. Vijana wanafanya kazi, wanajituma, wanakimbiza. Tunashindana na magiant ambao wana uzoefu wengine wa miaka mpaka 15 mpaka 20 kwenye industry, wengine wana miaka 10, 8, 7. Ni ngumu, lakini pia napata support yao sana. Watu wengi, siku moja jamaa mmoja kaandika, hii bwana vita hii, vita hii, hajui maskini, hamna cha vita.
Mimi kwa mfano Millard Ayo, ni yeye ndiye aliyenipa hata miongozo ya Quran Online TV. Malipo yanakuwaje, unafanyaje, huyu anatakiwa alipe yeye. Na kwa asilimia kubwa nimefata miongozo yake na inanisaidia. Wote tuko katika ushindani mmoja, lakini tunapigiana simu, ananishauri kwa sababu yeye ameanza kabla yangu, pamoja na umri wake mdogo, lakini tunashirikiana vizuri sana. Bahati mbaya sijui katika matukio haya ya wiki yetu kama ataweza, kwa sababu tumepata taarifa amefiwa na baba yake mdogo. Lakini mdogo wangu Diamond, wakati na plan kuanza hii, yeye alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kumwambia nataka niingie katika media, biashara ya habari, lakini sitaki nianze na radio wala nataka nianze na online. Akanipa mambo mengi, akaniambia inahitaji wakati mwingine hadi unaacha. Mimi kwa mfano, kuna wakati niko studio, lakini nimeweka ikitoka tu story ya Wasafi lazima niingie, nasoma comment. Wakati mwingine kunafanyika errors, inabidi uwapigie simu futa, na mimi nafanya hivi, wanajua staff. Miongozo ile ni yake, amenielekeza vitu vingi, pamoja na kwamba yeye si mwanahabari, lakini ameingia katika hii biashara, kwa hiyo anajua changamoto zake. Na lakini pia namwangalia wengine ambao wanafanya vizuri. Ninazungumza sana na kaka Joseph Kusaga sana, ni mshauri wangu sana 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 sana, na pengine kukosa yeye leo ingekuwa tayari tushaanza Manara FM, lakini aliniambia stop. Nilikuwa tayari nisema naweka. Nimeenda kwake Masaki, akaambia no, no, twende hatua kwa hatua, twende hatua. Mimi nimeendesha hii biashara kwa zaidi ya miaka 25 sasa ya radio tu, naijua. Nimefanya biashara ya TV kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikapokea ushauri wake. Yeye ni mkubwa kwa umri, mkubwa kibiashara, is my brother. Kwa hiyo naendelea kujifunza na napata experience pia kutoka kwenu. Of course nimekaa kwenye industry ya habari muda mrefu, lakini kufanya biashara direct ilinichukua muda kidogo. Kwa hiyo tutafanya anniversary ya miaka 2 ya Manara TV. Mwanangu wa kike mdogo yule mnamuona wakati mwingine zamani alikuwa akipenda penda ku dance dance. Yeye amezaliwa tarehe 24. Ameshaanza kuwa binti sasa. Lakini pia tarehe 24 ile ile mwaka jana, kama mnakumbuka, ndiyo tulifunga ndoa mimi na Zai. Kwa hiyo pia ni anniversary ya ndoa yetu kutimiza mwaka mmoja, miaka 13 ya birthday ya mtoto wangu, miaka 2 ya Manara TV, lakini miaka 50 ya kuzaliwa kwangu. Sasa matukio gani tutaenda kuyafanya baada ya kutoa fafanuzi? Tunaanza kesho, lakini kesho ni kwa family only. Dua, kila jambo lazima tuanze kwa dua. Kwa hiyo itakuwa ni family, tufanye dua hapa nyumbani kidogo jioni. Bibie unajua lazima wafanye ma photoshoot pia, watafanya hiyo kesho na birthday girl. Lakini Alhamis ambayo itakuwa tarehe 23 tunatarajia kusign contract na moja ya makampuni makubwa hapa Tanzania yanayojishughulisha na sekta ya uchukuzi. Hii sio ya Haji Manara, hii ni ya Manara TV. Tutawapasha Wakikamilisha mchakato wao, kesho tutapewa taarifa nafanyia wapi na lini. Mungu akitujalia, mchana tutakwenda kutembelea moja ya gereza la Dar es Salaam, kupeleka kile ambacho tutakachojaliwa. Tuna jamii huwa inajisahau au unajua watu siku hizi imekuwa kuna makundi yanasahaulika, makundi maalum, makundi maalum wakiwemo wafungwa na mahabusu. Aliye huru leo awe mfanyabiashara, awe mwanasiasa, awe kesho anaweza akawa yeye mfungwa au akawa mahabusu. Kote duniani iko hivyo. Sidhani kama Sean Combs P Diddy mwaka mmoja tarehe kama leo kumwambia kwamba alitarajia atakuwa pale alipo, hela alizokuwa nazo, umaarufu aliokuwa nao. Wako marais huko washawahi kufungwa, wako watu wa kawaida kabisa, na sio wote waliopo mahabusu au magerezani wamekosea, na wako waliokosea kwa bahati mbaya, lakini anajikuta mtu sasa. Hili kundi hili lazima tulizingatie. Hawa ni kundi maalum. Mimi huwa na desturi ya kwenda sana kutembelea gereza la Keko na Ukonga, kwa sababu mimi nimezaliwa na kukulia pale Kariakoo. Nafahamu Kariakoo yetu sisi, sio hii ya sasa hivi ya biashara, ile ya mpata mpataye. 90% ya vijana niliokuwa nao au watoto wenzangu tuliokuwa tunacheza pamoja walijishughulisha au walijiingiza katika mambo ambayo sio mazuri, na baadhi yao mpaka leo wako magerezani. Lakini kukosea kwao hakunifanyi mimi nisiende kuwatembelea. Kwa hiyo mara kadhaa nimekuwa nikipata nafasi na kwenda, lakini na marafiki wengi ambao kwa namna moja au nyingine waliingia katika mitihani. Kwa hiyo hupenda kwenda kuwatembelea ndugu jamaa, nasikiliza changamoto zao, lakini ni uradi tu. Wakati mwingine uradi. Kwa mfano, siku moja nilikuwa Mbeya, yes. Nilikwenda simjui mtu, lakini uradi tu unakwenda, kwa sababu wale ni kama vile kwenda kumwangalia mgonjwa hospitali, lazima utakuwa unapata thawabu. Unakwenda unasalimia, basi unatoa chochote pale. Kwa hiyo tutafanya hivyo siku ya Alhamis tarehe 23 katika maadhimisho hayo manne nilowaambia. Lakini kubwa kupita lote ni matukio tutakayofanya siku ya Ijumaa tarehe 24, na ndio maana viongozi wa chama cha Maalbino wako hapa. Ijumaa asubuhi, Mungu akitujalia, mimi na familia yangu na stafu wangu tutakwenda kutembelea hospitali ya Ocean Road. Ocean Road mnafahamu, pamoja na kutibia maradhi mengine, lakini wamejikita kwenye maradhi mabaya zaidi duniani ya kensa. Siku hizi sijui kama nchi nyingine za majirani wana vituo vikubwa vya tiba ya kensa, lakini huko miaka ya zamani watu walikuwa wakitoka Kongo, Rwanda, wagonjwa kutoka Kenya, Uganda kuja kufata huduma za Ocean Road. Ni hospitali maarufu, imeanza miaka mingi. Kwa hiyo tutakwenda pale kuwatembelea, lakini na kufanya pia charity kwa wagonjwa tutakaowakuta, kwa maana ya kutoa tutakachojaliwa. Hiyo ni asubuhi saa 3 mpaka saa 4. Saa 4 sasa pale pale Ocean Road Yalipo makao makuu ya chama cha maalbino, tutakuja kwenye viwanja. Vile viwanja tutadikoo pale vizuri vya kutokea huku baharini, geti la baharini. Tutakwenda kufanya charity kubwa na wenzetu au wenzangu wenye albinism. Cha kwanza tutawapima saratani ya ngozi, tutawapima macho, lakini tutakuwa na burudani, kwa sababu kama jamii tutaweka burudani pale ya mziki. Na msanii ambao tuliwatumia mwaka jana tutaendelea kuwatumia angalau wawaimbie pale, kwa sababu kutakuwa na vijana, watoto watataka kufurahi. Matukio hayo yataanza kuanzia hiyo saa 4 mpaka saa 6. Alafu tutakwenda, unajua itakuwa imeangukia Ijumaa, tutakwenda kuswali katika misikiti ya jirani. Tukirudi saa 7:30 tutakuwa na lunch. Wageni wanaotarajiwa kuhudhuria pamoja na watu wenye albinism hawatapungua 400. Kwa hiyo tutakula nao na familia yangu na viongozi, na baada ya chakula cha mchana tutafuatiwa na speech za viongozi na tutagawa vifaa mbalimbali kama familia. Nadhani kiongozi atazungumza, tushakubaliana mahitaji, kwa hiyo tutapeleka pale, na baadaye jioni saa 10, saa 9 shughuli ya pale itakuwa imeisha, na kesho tutawatajia kiongozi mkubwa wa kitaifa ambaye ameshathibitisha kwamba yeye ndio atakuwa mgeni rasmi pale siku hiyo. Tutarudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya Jumamosi. Semaga Haji Manara hana dogo. Jumamosi tutafanya asubuhi, tutaanza tena kwa dua nyumbani hapa. Watu wangu watakuja hapa kupaweka paonekane tofauti kidogo. Tutaanza na dua, baadaye kutakuwa na maulid. Tutakuwa na maulid, tutamswalia Mtume hapa na mpunga utafuata baada ya swala ya dhuhuri. Wageni waliko watajipatia karamu hapa nyumbani mchana. Jioni usiku, kwa maana kina mama wana mambo mengi, huwezi kuwazuia. Mimi sikuwa katika program zangu kufanya mapati na sitafanya pati, lakini wanataka na wao kuburudika hiyo siku. Sasa mimi nitakuwa wakati huo nimelala, wao wanaendelea, na huwezi kuwazuia wanawake katika jambo la kama hilo. Jumapili tutamaliza sasa kwa mimi na mke wangu kama kukamilisha sherehe yetu, kuzunguka na helikopta kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam, tukimshukuru Mungu, tukifurahi. Ndoa ya mwaka mmoja ya watu maarufu ina minyukano ya mitandaoni na maneno maneno mengi. Wengine walitabiria hatufiki siku 30. Jana nilikuwa napekua pekua, kuna mmoja aliandika kabisa, mtu maarufu sana kwenye social media, aliandika hawafiki Pasaka iliyopita. Kila mtu aliandika lake, lakini alhamdulillah si haba, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuongezea miaka mingi zaidi ya kuishi kama mke na mume. Kwa hiyo tutafurahi, si hatufurahi kwa sababu ya kumdhihaki mtu, tunafurahi kwa sababu ni wajibu wetu kufurahi na kumshukuru Mungu. Sasa nimalizie kwa jambo moja kubwa sana. Huwa tunapofanya hizi charity, tunapokwenda labda hospitali, labda magereza, labda kwa mayatima, hatufanyi kwa sababu sisi ni matajiri. Mimi sio tajiri, naishi maisha ya kawaida, napata tu riziki yangu ya halali. Nafanya Kwa sababu naona ninao wajibu. Mimi ni albino and I'm proud of it 100%. Jamii yangu ina mahitaji mengi, nisipofanya au nikasema kama mnavyosema Waswahili, ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto, hatutafanya kazi ya inspiration. Kuna watu wangapi wana uwezo, wakishaona Haji Manara akafanya hivi, na yeye atakuja kufanya. Hatufanyi kwa kujifaharisha. Mimi sifanyi kitu cha aina hii kwa ajili ya kutafuta ufahari, sihitaji ufahari huo. Nafanya kwa sababu naona ninao wajibu. Mungu ameniumba kwa rangi hii, pengine ndiyo iliyochangia mimi kuwa maarufu. Labda ningekuwa kwa rangi yenu, labda ningekuwa nisingekuwa mashuhuri hivi. Lakini leo mimi sina mahali unaweza ukakatiza usimjue Haji Manara, iwe mjini iwe kijijini. Sasa Mungu akikuumba huwa na sababu zake. Kwa nini huyu kampa kichwa hiki? Kwa nini huyu kampa sura hii? Kwa nini? Ana sababu anazozijua yeye. Sasa mimi nawezaje, yani umaarufu niliyojaliwa uliotokana na kazi zangu, nishindwe kushirikiana na wenzangu kwa huyu jamaa anataka kujionyesha? Whatever you say. Tuwezi kuacha kufanya mambo kwa sababu ya pressure ya watu wa mitandaoni. Wewe ukiamini hivyo sawa. Iko hadithi mashuhuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, innamal a'malu binniyat, nia iko moyoni. Kama unafanya kwa kujifaharisha, basi hiyo ndo kusudio lako na utalipwa kwa ufahari wako. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kusaidia, kuchangia, siku hizi naona watu wakienda kwa mayatima mnajionyesha, mastaa mnajionyesha. Jamani, hawa wanafanya pia sio kutoa tu, wanafanya inspirations. Ndugu zangu, wangapi matajiri, wangapi wana uwezo matajiri hawaoni, lakini akimwona kesho Shilole kapeleka kitu kwenye kituo cha mayatima, akimwona Haji Manara anakula na watu wenye, anafanya. Msiitumie hii kutoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usione, msiitumie vibaya mkazuia watu, sababu watu sasa wataogopa. Juzi kuna rafiki yangu anambia bana, nataka, jana nilikuwa naambia baba, nataka nchimbe visima Tanzania nzima kwenye maeneo yenye shida, lakini yenye ardhi yenye rutuba ya kuchimba visima. Rafiki zangu wako Arabuni, lakini mimi natangaza na taasisi yangu. Akanambia, kwa sababu mimi huku sio kwamba natoa hela zote mimi, rafiki zangu wananichangia, huyu ananichangia hiki, huyu ananichangia hiki. Kwa hiyo sasa ikishafanya kimya kimya, jambo la maana tunafanya, haitawapa nguvu tena ya kuwarejea, jamani, bado vinahitajika visima 20. You see? Au mimi sio kwamba hizi charity ninazokwenda kufanya au kula chakula na ndugu zangu, sio kwamba hela yote natoa mwenyewe mfukoni. Ni kweli kwa sehemu kubwa natoa, lakini na rafiki zangu, familia yangu na support, dada zangu, rafiki zangu, huyu atakwambia bwana, mimi nitakupa hiki, mimi nitakupa hiki. Sasa hiyo ndio fursa ya umaarufu na naitumia effectively. Mimi kwangu umaarufu is not about kuitwa tu jina. Umaarufu ni fursa. Sasa umaarufu baadaye huna fursa. Ndio maana napata endorsement alhamdulillah, kwa sababu nautumia umaarufu.